Wewe umebaki kuwa Mungu na siku zote utabaki kuwa Mungu. Ninakushukuru kwa kila mtoto ambaye amewekwa wakfu kwa madhabahu yako leo. Bwana, ninaombea watoto hawa maombi ya kwa pamoja, ya kwamba kama kuna nguvu zote kutoka kwa nyumba ya baba yao, kama kuna nguvu zote kutoka kwa nyumba ya mama yao, kama kuna nguvu zote kutoka kwa nyumba ya wajomba na nyumba kwenye amezaliwa, nguvu zozote kutoka kwa kijiji ambacho amezaliwa ndani, nguvu zozote kutoka kwa imani ambayo anakaa ndani, ambazo zinapinga ya kwamba hawatawahi kuwa wakubwa, hawatawahi fanikiwa, hawatawahi inuka, hawatawahi fanya vitu vya maana. Ninasimama kinyume na hizi nguvu, nazimaliza kwa jina la Yesu. Ninatangaza hazina mamlaka, hazina uwezo. Ninatabiri na kutangazia kila mtoto ambaye amewekwa wakfu kwenye madhabahu haya ya kwamba e Jehova, kama kuna nywele ilinyolewa ikawekwa mahali zingine zinafichwa kwa jamii, ninatangaza haitawezekana, ya kwamba moto wa Bwana unaharibu chochote wamepanda, unaharibu chochote wamewekeza, unaharibu chochote wameinua kwa jina la Yesu Kristo. Kila utukufu ulionyolewa ninaurudisha, kila nyota iliyochukuliwa nairudisha, kila alama iliyofutwa ninairudisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza watoto wawe wakubwa, ninatangaza wakuwe katika kicho cha Bwana. Ninaombea baba zao na mama zao ya kwamba Bwana unawapa pesa ya kusomesha watoto hawa, unawafungulia milango ya kuwalisha, unawafungulia milango ya kuwaendeleza, unawafungulia milango ya kuwasimamisha. Watoto hawa watakuwa mzigo kwa wazazi. Yeyote ambaye ameonekana kama mzigo, ninatangaza kutoka kwa madhabahu haya ya kwamba narekebisha chochote ambacho kiliharibiwa, chochote ambacho kimeleta kuwa mzigo, na kilainisha na kukiamrisha kuwa sawa kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mtoto atakuwa laana katika wazazi wake. Hakuna mtoto atakuwa ni kilio cha wazazi wanalia usiku na mchana. Ninakomesha hicho kilio, nasema hawatalia, bali watafurahia kuwa baba zao, watafurahia kuwa mama zao. Ninatabiri na kutangaza ya kwamba hekima iliyo juu inaingia ndani ya watoto hawa, maarifa yanapatikana ndani ya watoto hawa, ujuzi unapatikana ndani ya watoto hawa. Wanapokuwa wanakuwa na ujuzi. Na wadai kufundishwa njia za Mungu. Bwana, wasaidie wazazi wao wakawafundishe njia za Mungu. Wasaidie hao wazazi wakafundisha watoto kukucha wewe. Wasaidie hao wazazi wakafundisha watoto kutembea katika njia zako. Wasaidie hao wazazi Bwana kuwa na deni moja la hao wazazi, deni la kupeleka watoto Sunday school, deni la kuwapeleka watoto kanisani, deni la kufundisha watoto wachungaji na kina nani, deni la kufundisha watoto watu wanaofanya kazi kanisani na kuwaje, deni la hao wazazi wakawe nalo la kufundisha watoto kwamba Mungu ni mkuu zaidi ya vitu vyote, deni la kufundisha watoto kwamba kicho cha Bwana ndicho chanzo cha hekima na ndicho chanzo cha utajiri ndani ya maisha ya watoto hawa. Kila mtoto huyu ambaye tumemwombea leo, hatima yake ilikuwa imeweza kukataliwa, huenda hatima yake ilikuwa imeweza kufungwa, hatima yake ilikuwa imeweza kufupishwa. Leo naahirisha na kupangua na kuondoa hizo mbinu na mipango hiyo kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kujirudiarudia yanayohama kutoka kwa wazazi kuingia kwa watoto, ninasema haitaingia watoto hawa. Kisirani ambayo inahama kutoka kwa wazazi kuingia ndani ya watoto, nasimama kupinga, hayatapita. Kama mama yake ameteseka, mtoto atateseka. Kama baba ameteseka, mtoto atateseka. Kama nyanya yake na babu yake walikosa amani, mtoto hatakosa amani. Ninapumua hewa ya uzima kwa watoto hawa. Ninapumua hewa ya afya kwa watoto hawa. Napumua hewa ya kurekebisha kilichopindwa kwa watoto hawa. Bwana, ninawaombea watoto hawa. Wale wamekuwa wakistuka usiku, kuanzia leo hawatastuka Wale wamekuwa wakiota ndoto za ajabu za kuogofya, kuanzia leo unazifikisha mwisho. Wale ambao walikuwa wamemilikiwa na mapepo toka kuzimu, yakitaja majina yao ya kwamba lazima itajwe ndani ya watoto hawa, ninaisimamisha kwa madhabahu haya kwa jina la Yesu. Jehova, ninakupa watoto hawa kwamba ukawatawale. Wanapotembea watawaliwa na wewe, wanapoishi watawaliwa na wewe. Hawataibwa wakiwa watoto wadogo, na wala wakiwa wazee hawataibwa. Nawaombea Bwana, neno lako liwe msingi imara, neno lako likawe taa ya miguu yao. Bwana, ndani nao kuna marubani wa ndege, ndani nao kuna waendeshaji wa meli, ndani ya hao watoto kuna watu wa maana, kuna wabunge ndani yao, kuna maseneta ndani yao, kuna magavana ndani mwao, kuna watu wa maana katika nchi ya Kenya ndani ya watoto hawa. Nani aliyedharau mwanzo wa mambo madogo? Yawezekana wanaonekana hawana kitu, yawezekana wanaonekana ni maskini, yawezekana wanaonekana kwamba kula kwao ni shida, kuishi kwao ni shida, kukaa kwao ni kung'ang'ana. Yawezekana watu wamewatusi, wamenyosha vidole juu yao. Leo tunaondoa hizo vidole vya laana juu yao, tunawabariki. Bwana, umeniambia katika neno lako katika kitabu cha Hesabu ya kwamba nikabariki watu wako nao watabarikiwa. Ninasimama kubariki watoto hawa wote ambao wamepita chini ya mikono hii, ninabariki maisha yao, ninaondoa laana juu yao, naondoa mateso juu yao, naondoa kichwa ngumu juu yao, naondoa ufedhuli juu yao, naondoa ukora juu yao, naondoa umang'aa juu yao, naondoa kifo cha mapema juu yao, naondoa kila mikosi. Tangu apatikane kumekuwa na mikosi kwa mama yake. Leo unasimamisha, leo unasimamisha, leo unasimamisha. Kuwe na habari njema, historia ikaandikwe upya, ukurasa ukafunuliwa mpya. Nasema imekoma mama kujuta kumzaa huyu mwana, imekoma mama kujuta kumzaa huyu binti. Mama ambao ulikuwa unajiwazia na kuwazua, ambao umekuwa ukijiregret kwa sababu kuzaa huyu mwana, ninasema mambo ya kujutia afike mwisho. Mtoto ni baraka, mtoto ni baraka, mtoto ni baraka. Ninatabiria watoto hawa wakitembea kwa nyumba watafariji wazazi wao, wakienda kwa shule watafariji wazazi wao, wakimaliza masomo watafariji wazazi wao. Wewe sio sababu ya kufanya mzazi alie. Ewe mtoto ambaye ninakuombea, ninatabiri juu yako, wewe sio sababu ya kumfanya mzazi wako akalie. Wewe sio sababu ya kumfanya mzazi wako akaregret. Mbona ako na wewe? Ninatoa hiyo laana juu yako, hiyo mavazi ya laana naitoa. Baba yako atafurahia, mama yako atafurahia, watu wakifika kuona watakufurahia. Watoto waliokuwa wamekataliwa na watu, naachilia kibali juu yao. Wale ambao majirani walikuwa wamekataa hawataki kuwaona, naachilia kibali juu yao. Kuanzia leo wapendeke, wakubalike kwa jina la Yesu. Njaa haitawamaliza. Wewe sababu ya mama yako kupata kile ambacho anahitaji kwa nyumba. School fees haitakuwa tatizo. Wewe uwe sababu ya kusababisha wazazi wako wapate school fees bila kung'ang'ana, maana umebarikiwa. Hakuna safari utakaotaka kwenda ukose kufadhiliwa safari. Watu wa kuifadhilia safari watapatikana kwa jina la Yesu. Laana zote zinazokumba mtoto wa kike na mtoto wa kiume ninakuondolea kwa jina la Yesu. Ninatamka baraka kwenye anga lako, natamka baraka kwenye maisha yako, natamka baraka kwa maji utakayoyakunywa, maziwa unayanyonya toka ndani ya mama yako. Natamka baraka, natamka baraka kwa chakula chote utakachokikula. Ninabadilisha chakula cha sumu utakachopewa hakitakuua. Mtoto ambaye amewekwa wakfu hapa sife kwa kufa kwa Sumu nimekataa, vifo vya sumu nimevikataa, vifo vya ajali navikataa kwa jina la Yesu. Ninakutabiria uishi, uhubiri injili ya Kristo Yesu, kama vile Daudi anaandika, anasema sitakufa bali nitaishi kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Nami napitisha hili neno kwa watoto wote ambao nimeweka wakfu hapa, kwa sababu nyinyi ni kizazi ambacho tunakiangalia kesho, kizazi kitakacholeta mabadiliko ya Injili, mabadiliko ya kutembea na Mungu, mabadiliko ya kufanya watu wamfuate Bwana. Na tabiri juu yako, hautakufa, utaishi kusimulia matendo makuu ya Bwana. Madhabahu yanayokuita ya giza nimeyazima, madhabahu yanayokuvuta usiabudu Mungu katika roho na kweli, na yabomoa kwa ajili yako na kuapisha kwa jina la Bwana. Utamwabudu Bwana, utamtumikia Bwana, utamuenzi Bwana na utatembea na Bwana kwa jina la Baba.